Isa Mgina, ni fizioterapia katika idara ya utengamao Hospitali ya Rufaa ya Mkoa Maweni Kigoma. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa Maweni Kigoma inatoa huduma mbalimbali. Mojawapo ya huduma inayotoa ni matibabu ya mguu kifundo ambapo kwa kitaalamu ni clubfoot. Clubfoot ni nini? Clubfoot ni ulemavu ambao mtoto anazaliwa nayo, ambao unyayo unakuwa umeangalia juu kuelekea ndani. Tafiti mbalimbali za kisayansi mpaka sasa hazijaelezea ni chanzo gani kiko kinachosababisha mguu kifundo, ila wanasema kuna viashiria mbalimbali ambavyo hupelekea mtoto kupata mguu kifundo, ambapo mojawapo ni historia katika familia. Wanasema kama katika familia kuna historia ya mtu aishaye kupata mguu kifundo, pia ni sababu mojawapo inaweza kupelekea. Kingine ni magonjwa mbalimbali mtoto ambaye anaweza akazaliwa nayo. Kwa mfano, mtoto akizaliwa na mgongo wazi, kichwa kikubwa, pia husababisha kupata mguu kifundo. Pia na magonjwa mbalimbali ya viungo nayo pia huweza kupelekea mtoto kupata mguu kifundo. Sisi Hospitali ya Rufaa ya Mkoa Maweni tunatoa matibabu hayo kwa njia ya Ponseti method, ambayo njia hii ina hatua tatu za matibabu. Hatua ya kwanza ni kufunga POP ama hogo. Hatua ya pili ni upasuaji mdogo nyuma ya mguu, na hatua ya tatu ni mtoto atapewa viatu maalum kama hichi hapa. Atavaa kiatu hichi kwa ajili ya kushikilia yale marekebisho ambayo tumeyafanya kuanzia hatua ya kwanza. Kiatu hichi atakivaa kwa muda atakapofikisha miaka 5, ambapo mtoto atavaa kwa awamu ya kwanza atavaa miezi 3, atavaa muda wote, kasoro ule muda ambao mama atakuwa anamsafisha mtoto. Na baada ya hapo akishamaliza miezi hiyo mitatu atavaa usiku na muda wote mtoto ambapo atakuwa amelala kwa muda wa miaka, mtoto atafikisha miaka 5 ndo atakuwa amekamilisha njia hii ya matibabu, ambapo miaka 5 tunategemea mtoto ameshakomaa kabisa, ameshakuwa vizuri, ulemavu hautarudi. Ambapo mtoto asipovaa viatu ulemavu una kawaida ya kurudi kama mwanzo. Tumeshatoa matibabu kwa takriban watoto 100, ambapo nusu yao mpaka sasa wako kwenye hatua hii ya mwisho ya kuvaa viatu na wanaendelea vizuri. Nini kinatokea kama mtoto wa mguu kifundo hajapata matibabu? Moja ya changamoto kubwa wanayopata watoto hawa ni kushindwa kuvaa viatu, kushindwa pia kutembea kutokana na maumivu makali, na changamoto kubwa sana ambayo wanaopata ni unyanyapaa ama kejeli kutoka kwa watoto wenzao au kwa jamii kwa ujumla. Pia nipende kutoa wito kwa jamii, hasa kwa wazazi na walezi. Ulemavu huu.